Kwanga mwanabunge kitambo, lakini akaokoka akawacha bunge. Anaitwa Father Onyi.
Habari zenu wanabunge, mko salama? Leo hatuongee mambo mingi, tunaomba, si ni maombi tu. Sasa juu tumeona kuna MC hapa, sisi pia tumekuja hapa tuombee mzee, vile huyo mzee amesema. Ukweli mzee amehangaika na wote, hata wanatukana hapa ama wanafanya nini, wamefanya juu ya mzee. Kama si mzee, hakuna mtu angekuwa na hiyo nini ya kuongea hapa. Hii Jacaranda tumetoka nayo mbali, lakini mzee ndiye alitushikilia. Ndio kwa sababu mimi nimeshukuru sana, kwa sababu hao wanabunge waliorganize tukuje maombi. Sisi hatuna mambo mingi, naomba tu kila mtu mwenye ako na kofia atoe kofia, ashike mkono ya mwenzake, tuombee mzee, ndio maombi yake yafike juu mbinguni. Haya, tunaomba na kila mtu aheshimu maombi, tutoe kofia. Haya, tunaomba. Baba, katika jina la Yesu tunaombea Raila Amolo Odinga mahali popote yako Jehova Nyasaye. Baba, tunaomba tuongoze na rais yetu Ruto na viongozi wote walienda na MCA wote na MP wale walimtembea huko. Baba, hatuna mingi ya kusema na kuna pesa, hakuna mganga tunaweza enda. Wewe ndio mganga yetu. Tuombe, tuongoze katika jina la Yesu. Baba, tuokoe. Tumelia miaka mingi juu ya Raila Amolo Odinga. Baba, umetuongoza, umetupea neema. Baba, tutembelee, tutumilie malaika kutoka juu. Baba, ukifanya hivyo, sisi wenyewe na sisi wale tuko hapa, ile kitu tunasema ni amina katika jina la Yesu, amen.
Makofi, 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 makofi.
Sawa, naomba
Aya, asanteni sana wapenzi wa baba, asanteni sana. Kwanza nataka kushukuru nimeona leo mumeamua mpaka area MCA pia kuje ampe baba amuombee fanaka. Kwa kwanza mimi naitwa Ogonda Ogonda na mimi ndio suluhisho pale South C. South C Ward has had a long problem, but here is the package of the solutions. Kwanza ningependa sisi kwa pamoja tum wish baba success, kwa sababu kama sio baba hata sisi hatungekuwa hapa na hii gathering. Gathering kama hii kitambo wakati wa Moi alikuwa anasema illegal gathering with intention to commit felony. Sisi wote tungeshashikwa hapa na tungeshawekwa kule Nyayo Torture Chambers, kila mtu aweze kufinywa sehemu nyeti. Success Baba Raila Amolo Odinga, success. You shout, yeah? Success Raila Amolo Odinga, success. Success Baba, success. Suspect, suspect Baba Raila Amolo Odinga, success.
Amesema success, success.
Nimesema success. Tafadhali, mnajua saa ingine
Mdomo Swahili.
ni utelezi.
Sawa.
Na unajua saa ingine ukitoka kwa hii lugha ingine na uende kwa hii ingine, confusion kidogo. But we are wishing Baba Raila Amolo Odinga success. I mean, we wish Baba Raila Amolo Odinga success, and I know deep in the heart of the heart of your heart, you are wishing Baba to clinch the AU seat so that he can come and establish the success that he wants in Africa and in the continental connection. Jambo ya mwisho ambayo nataka kusema, katika national politics of Kenya, we have been subjected to blackmail by the minority. Raila Amolo Odinga won clear elections in Kenya in 2007. There is only one person who ensured Raila could not be crowned as the president. Na Baba Raila Amolo Odinga kwa ile roho yake ya kusamehea, Martha Karua ndo alinyima baba kiti 2007, kama ulikuwa pale, mimi nilikuwa. Baba akamsamea akasema, Martha Karua, wewe ni mama, pengine ulifanya hiyo kitu kwa sababu ya umama.
Kuja hapa nikuweke kama naibu. Baba alimsamehea. 2013 baba alishapanga akawin. Wale watu wakapea yule kijana ako na study kwa masikio, anaitwa Willy Mutunga, akapiga baba chenga. 2017 baba akawin tena, wale watu wakapewa pesa, na mliona CJ Maraga alisema elections were not fairly done and he quashed it. In 2022 katika muungano wa Azimio la Umoja, baba tena akashinda. Yule mama mwingine akasema ati ni hot air. Saa hii nasikia analia ati anataka kutolewa. Sisi kama jamii ambaye tumetembea na baba miaka na mikaka, tumechoka kuokoa watu. Walisema Ruto ametoka mbinguni na mvua akanyesha akakuwa rais. Sisi hatutakuwa ni Panadol ati mkishafanya jambo mko na headache tunawasaidia. Vile mliweka Ruto 2022, mimi na watu wengi, wafuasi wengi wa Raila Amolo Odinga, kikiumana tunakuwarudishia amalize, msikie utamu yake 10 years. Hauwezi mess, alafu mimi unaniambia nikusaidie. Hatuwezi kuwa sisi ndio tuko fit for position. Hakuna mtu apendi matunda ya serikali. Umetuambia ati yo huyu ndio alikula na Yesu kwa meza moja. Sasa tunamfanya rais, akawa rais. Alikuwa anasema mama Bogwa, wewe unasikia ati mama mboga. Alikuwa anasema boda boda, ponda ponda, wewe unasikia boda boda. Sasa saa hii alisema serikali ya mama Bogwa na ponda ponda. Ananyanyasa watu kabisa. Na mimi niko na furaha sana rohoni nikiona mtu wa Mlima Kenya analia, furaha mputwe mputwe moyoni, alie mpaka atoe machozi ya damu, kwa sababu ni watu hawasikii maneno. Wanasema ati oh, Raila Amolo Odinga ni mganga. Tuliwapea mtu Mkristo, hata jina yake iko kwa Biblia. Munalia nini? Na sisi kama jamii ati tukiwa kwa serikali ati sasa ni mbaya. Saa hii stima inawakishwa Siaya.
Baya kwa mahindi.
Wallet ya Kenya iko Homa Bay. Hiyo ndio sasa tunataka the regional balance. Alafu juzi mnatuambia ati yo Raila Amolo Odinga ati anguke AU arudi aokoe Kenya. Kenya ilishaokolewa. Kama umeona Raila hajakoa ya kutosha, uko na mama yako, babu yako, nyanya yako, akuja tuongoze kuokoa, hatutakataa. Jambo la mwisho kwa sababu ya muda, mnajua ODM ambayo ndio chama kikubwa mashariki, magharibi, kusini na kote duniani, ndio chama inaenda kuongoza Nairobi 2027. Hatuwezi kopa Dimples akuja ati anaongoza ODM. Nilikataa jana, juzi, leo na kesho. 2007 alikuwa kwa UDA, 2013 amekuwa kwa UDA, 2017 mpaka 2022 Sakaja amekuwa kwa UDA. Mimi siwezi risk maisha yangu nipigie mtu wa Dimples kura. Farasi Nairobi ni ngapi? Farasi Nairobi ni ngapi? Mbili. Ambao wataenda kwenye mchujo, na wakishaenda kwa mchujo tutabaki na watu wawili, aidha timu Wanyonyi ama Mheshimiwa Babu Owino. Sisi hatuna watu wengi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante, asante. Wanasema sadaka.
Sawa, thank you very much.
So, mimi niko tu na jambo moja. Mimi niko tu na jambo moja. Ile kitu mimi Rondi. Ile kitu mimi naweza sema, ile kitu yenye nimelearn kwa baba ya kwamba hii maisha baba amefanya wanaume wa Kenya wamekuwa na roho ngumu sana, na tumelearn ya kwamba katika hii maisha,
Gachagua ako hapa. Gachagua ako hapa.
hii story tunaambiwanga eti kuteleza si kuanguka. Kenya tunaangukanga na tunaamuka. Kenya tunaanguka na tunaamuka. Hii nchi, ile kitu nimesoma na baba ni ya kwamba katika maisha unaweza kupata, tia bidii kitu yote yenye unafanya. Kwa masomo unaweza pata D minus, Na uandike ule mtu mwenye alipata A, si ni kweli? Katika masomo. Hiyo kitu tumelearn kutoka kwa baba. Unaweza anguka chini na anarudi na anaongoza. Sasa hii nani anaongoza Ruto? Si Raila ndiye anaongoza Ruto. Na Ruto ndiye alishinda Raila. So katika hii maisha tia bidii. Raila amefanya wanaume wengi Kenya wajinyonge. Enda Tanzania uone vile watu wanajinyonga. Enda Uganda uone vile watu wanajinyonga. Raila anaanguka, anaamuka. Unajua kuanguka mara tano? Kuanguka mara tano kama unaanguka tu. So raundi hii tuko na mimi sasa si speaker, mimi kama Majonea Tea najua ya kwamba kule Addis Ababa hakuna kura kutoka Central. Hakuna kura kutoka Central. Hakuna kura ya Tharaka Nithi. Haiko kule. So vile hiyo kura haiko kule, mimi najua tu ya kwamba baba kwa wapi?
Ndani.
Baba ko ndani. Hiyo ako ndani. So ndugu zangu, hiyo ndio kitu mimi nilana baba, hata upate D minus, utaandika ule mtu mwenye alipata, tia bidii. Utaandika mtu mwenye alipata A. Asanteni sana. Tukaribishe mheshimiwa. Makofi kwa mheshimiwa.
DJ, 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 DJ.
Wokovu wenye wako hapa, si sisi wote tunamwogopa Mungu na tunataka kwenda mbinguni japo tunaogopa kufa. So kama wewe ni adui wa Raila mkubwa, ombea Raila. Hapa kenye imetuunganisha ni kuomba. Uwe adui sasa, wewe ndio unafaa uombe zaidi, unless wewe ni mchawi, because Biblia inasema ombea adui yako. Si Raila ni adui yako? Si umuombee. Sisi wafuasi wake tumekuja kumwombea juu tunampenda. Hata wewe adui muombee zaidi, because inasema msamee mara saba times whatever. Mathematicians behind the Bible, you understand what I'm saying. So right now we all know na hakuna mtu ambaye anataka kuambiwa kile ambacho Raila Amolo Odinga amefanya katika taifa hii. The only thing I will request our politician to go against is politics of divide. Siasa ya kugawanyisha. Kwa sasa hivi nilipokuwa nikiingia, sikio langu limeguza mahali watu wakizungumzia uongozi wa Nairobi 2027 bado. And it is very shameful for politicians to stand here and start telling us, oh, baba ameunga nani mkono, baba, mimi na akili zangu timamu, baba alisema Nairobi ibaki sawa. Baba hakusema 2027 Sakaja tena. Wajinga ndio wengi Kenya. Wewe si mwizi, mbona unakurupuka? Nimeona Babu Owino, oh, sijui babu angalie vizuri, baba angalie vizuri. Babu, cheza chini, lazima upigwe mawe ndio kuwe a strong politician. And Raila is very wise. Kile mzee anaona akiwa ameketi, wewe kijana hata upande mlingoti hautaiona. And this is what Babu have been preaching us. This is what Babu have been telling us. Juzi nimeona Tim Wanyonyi amekimbia, yeye ndio kiongozi shupavu. 2027 is coming. Stop campaigning. Can you please work for the people who elected you in your respective positions? Let's stop talking about gubernatorial positions in 2025, yet 2027 is coming. Let's wait for the right time. I think if for me na direct statement ya baba, hataki hii siasa mumeanza kwa saa hii, na anasema Sakaja apewe nafasi afanye kazi. So wewe ukihisi ya kwamba kampeni yako unacheleweshwa, go resign, start campaigning for 2027. Right now we need work. Sakaja, usilaze damu juu Raila alisema Sakaja aachwe afanye kazi. Please, we are after you and we are seeing you. 2027 is very soon. Can you please work for the people who elected you so that in 2027 you don't need to make too much noise to be re-elected. Let your work re-elect you. And Baba, because we believe in your leadership, because we believe that you are a leader who is going to bring about change, let's not disturb God, yet you are going there to sleep. Let's not disturb God that akusaidie na uende pale usahau taifa lako la Kenya, usahau bara lako la Afrika. Usiwe unaenda pale kulaza damu na ukuwe unatoroka siasa ya Kenya. This should be a time for you, in case you cling to that power, to bring that change To bring that different leadership that you have been yearning for since all your political life in Kenya. Sasa ni wakati ambapo Wakenya wanafaa kuhisi ya kwamba indeed we really failed to elect a good leader. We really failed to give Raila an opportunity to develop Kenya the way amedevelop nchi zote za bara Afrika kwa ujumla. If you work for us well, hao watu wanangoja kuona. Ukienda huko ulaze damu utasikia, si unaona huyo mzee wao wa kulala. Tuliwaambia huyo hakuna mali anaenda. Baba, don't fail us. Saa hii tunafunga na kuomba ili upokee hii kiti. Baada ya kuipokea usiwe kama viongozi kadhaa ambao tumeona hapa Kenya, wengi wao wameshindwa kutimiza yale ambayo waliahidi watu. I've seen people celebrating Babu Owino being ranked number 1 MP in Kenya, performing. You know, sometimes you can be a fool, you can be a wise amongst fools. Umejua kwa wajinga pia kuna mwerevu, kwa wajinga pia kuna mwerevu. Na kwa number last wote wakikusanywa waweke kwa one room, number one atatokea kwa number last. Wajinga wote wakifungiwa kwa room moja na wapewe mtihani, kuna number one kwa hao wajinga. Please Babu, can you pull up your socks? Usiwe mjinga usiwe mwerevu katikati ya wajinga. Because the Kenyan politicians are not performing. They are not doing their work properly. For example, I want to hit on our governor. Governor, umeleta the Green Army. They are really working. But the problem is, particularly here in Soweto, unapata takataka inatolewa kwa shimo, inawekwa kando ya barabara. Mvua inakuja, inaitapakaa kwa kijiji yote, tena inairudisha kwa hiyo shimo. Are you working? Ni kama mtu unakuna kinyesi ndani ya choo, tena unaitoa unaiweka nje, then unamwaga maji. It is not going anywhere. This kind of shabby works we don't want. Right now, you are eyeing for 2027, 2025 and 2026. Mumesahau iko. Can you work? We don't want to hear this noise in our television. Oh, so and so, and our social media platforms. Govern, MPs, sijui mgani anataka kiti gani. Hiyo kiti itafika wakati wa kutakwa, na itakapotakikana itake kwa wakati inayofaa. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu, tunakuomba ya kwamba Raila Amolo Odinga ameanza safari ya kwenda kuunganisha bara Afrika. Tafadhali tunaomba kwa unyenyekevu, kwa sababu wewe ndiye Mungu ujuaye leo, kesho na kesho kutwa, na ulisema yale tutaomba, atakayebisha na atafunguliwa, atakayetisha na atapewa, atakayeomba na atabarikiwa. Mwenyezi Mungu tunaomba, mbariki Baba, tumemweka mikononi mwako, mtofautishe na maombi ya wachawi na waganga wote waweze kukanyagwa, na utakapompa kiti hiyo na tufanyie kazi mema, utukufu na shujudu zote zitarudi kwako. Asanteni.
Amen.
Asante sana. Najulishwa na Bwana Spika ya kwamba miongoni mwetu hapa tuna mtu ambaye amepata upako kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sasa anaitwa Askofu Baraza. Askofu, tunakukaribisha katika jukwaa hili ili tunajua na mimi na